Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hii inajulikana kama chai ya majini. Chai ya majini ni chai ambayo inachanganya aina ya miti takriban 21. Miti hii ni miti ambayo ikiwemo kama vile miti inayotoka katika ardhi ya Tabora inayojulikana kama mlandala, na pia kuna miti kama vile miti ya Kimasai ikiwemo kiloliti pamoja na msokonoi. Hiyo ni baadhi ya miti ambayo inawekwa katika hii chai ya majini, ambapo pamoja na hayo inakuwepo moja ya vitu adhimu sana, ambapo katika mfumo wa dawa ama katika mfumo wa tiba inapatikana dawa ambayo kwa upamoja wake inajulikana kama chai ya majini, ambapo hii chai ya majini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu huwa ina uwezo wa kufungua aina zote za majini ambao wamefungwa katika mwili wa mwanadamu kwa muda mrefu na hawakuweza kuudhihiri ama wamekuwa wakijificha sana, ambapo majini hawa hujulikana kama khadimu sihiri ama majini watumishi wa uchawi ambao wanakaa kwa ajili ya kuudhuru mwili wa mwanadamu, na wanapoudhuru huu mwili wa mwanadamu, mwanadamu anakuwa akiumwa kwa muda mrefu bila kupata matibabu, anateseka kwa muda mrefu, maradhi yasiyokwisha, na yanakuwa ni maradhi yenye kujirudia rudia mara kwa mara. Baadhi ya watu huonekana kama wana UTI sugu, baadhi ya watu huonekana kama wana pumu za urithi, baadhi ya watu huonekana alimradi wana kila aina ya maradhi yasiyoeleweka. Wengine husumbuliwa na maradhi ya vifua, migongo pamoja na mbavu, viuno. Wengine huwa hata uwezo wa kulala ama kunyanyua kitu kilichofika kilo 10 wanakuwa hawana, ili mradi kwamba wanakuwa ni dhaifu siku baada ya siku. Basi dawa yao ni kupata hii chai ya majini, ambapo hii chai inakuwa imekusanya miti zaidi ya 21. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi utakapokuwa umetumia chai hii, basi kwa mapenzi ya Allah, kwanza hutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu kuwa mzuri, pia huondosha aina za uchawi takriban aina 310 za aina 309 kati ya aina 410 za uchawi. Hizi zitaondoka iwapo utaipata hii chai ya majini. Na pia kwa wale wenye kusibiwa na maradhi mfano wa matatizo ya kusahau sahau, maradhi ya ganzi, mwili kuwa mzito, basi pindi utakapokuwa umekunywa hii chai ya majini, haya matatizo huwa yanaondoka. Na pia kwa wale ambao wanakuwa wakiwa wanaambatana na njozi zisizoeleweka, njozi za ajabu ajabu, ndoto mara za kuota upo makaburini, basi hiyo itakusaidia kuwafungua hawa majini ambao tumesema ni khadimu sihiri, kama vile wakiwemo majina kama majini kama sakinul hammam, hamamatun nisa, aljinnu sakinin, sijui kuna hao wote majini ambao hujulikana katika mfumo, au jinnu sakinu fil makabir, wale majini wanaoishi katika makabur. Basi majini wote hawa huondoshwa na hii chai ya majini. Pia wale wanaosibiwa na maradhi ya majini aina ya swari'u, ambapo wanatengeneza aina ya uchawi unaitwa sihru nafith, ule uchawi ambao Allah anasema min sharri naffathati fil uqad, una tabia ya kuvunja vunja nguvu za viungo. Mtu akiamka kachoka, kavunjika vunjika, kila kukicha afadhali ya jana. Basi ala kulli hali, jitahid uipate chai ya majini kwa mapenzi ya Allah. Ni chai ambayo baada ya watu kuwa wamehitaji, wameiomba sana, tumeitengeneza kwa mara nyingine alhamdulillah, siku ya Jumamosi panapo uhai na afya, na hii itakuwa ni kwa Jumamosi takriban 2 mpaka 3, watu wataweza kuipata hii chai ya majini. Wale watakaokuwa wametutembelea watakaokuwa wametembelea Goba mpakani nyumbani kwangu, inshallah nitakuwa nimewaandalia zawadi hii ya chai ya majini, chai iliyo bora kabisa alhamdulillah. Na tabia yake huwa inachemshwa usiku kama unavyoona hivyo, inachemshwa usiku ikiwa wazi, tofauti na ile inayochemshwa asubuhi ikiwa imefunikwa. Hizi ni chai aina mbili tofauti. Wabillahi taufiki. Karibu Goba mpakani.